August 2024.
Na serikali ya kaunti ya Samburu imepokea vifaa vya matibabu vya kuwasaidia madaktari wa nyanjani kuendeleza matibabu vijijini. Hatua hiyo inalenga kuboresha utendakazi wa madaktari mashinani na kuwawezesha kuwahudumia wakazi wengi zaidi.
Madaktari wa afya nyanjani katika kaunti ya Samburu wanapitia wakati mgumu katika kutoa gangaganga kwa wagonjwa mashinani. Hii ni kutokana na uhaba wa vifaa vya kufanikisha majukumu hayo.
Mbeleni hatukuwa tuna vifaa hizi za kufanya kazi na ilikuwa ngumu sana kama CHPs kufanya kazi, lakini sasa Nawiri ametukumbuka, ametuletea vifaa hizi ambayo inafanya kazi yetu iwe rahisi, hata kufikia kila jamii ama kila nyumba ambayo tunatembelea kila siku.
Afisa wa afya wa kaunti hii Daktari Josephat Lenguris anahoji licha ya kaunti hii kupokea vifaa vya afya vya kuwasaidia madaktari wa nyanjani katika kufanikisha majukumu yao mashinani, haikukidhi hitaji la kaunti hii, hiyo kuacha baadhi ya madaktari hao bila vifaa hitajika vya kufanikisha majukumu yao.
Na support kutoka kwa national government, specifically on supply of kits for the CHPs, lakini hawakuweza kupeana kwa CHPs wote, wameweza tu kupeana 973 na county tumeweza kuwaelimisha ama tumekuwa na CHPs 1538, na wakati tulipokea hizo vifaa haikutosha wote.
Akiongoza hafla hiyo ya kutoa msaada wa vifaa vya afya kwa madaktari wa nyanjani, mkurugenzi wa USAID Nawiri kaunti ya Samburu Felix Lekusharan amesema hiyo ni hatua ya kupiga jeki utendakazi wa madaktari wa nyanjani itakayowasaidia katika kuboresha afya mashinani.
Leo tumefika hapa Samburu County Referral Hospital ku deliver, I mean, ku donate some items on CHVs packages, I mean pack that includes different items that will go into their kit, I mean, in terms of delivering health services to the community.
This ensures that the community health promoters have the tools, the equipment to deliver uninterrupted health and nutrition service delivery at the community level, understanding that in our county, like Samburu, we have few health facilities across the county.
Yote 9 na 10.
We are supporting community health systems, and the target of the program is to address persistent acute malnutrition. And last year we were at 20% GAM rates, and this year, 2024, we were at around 17.
Kaunti hii ina zaidi ya madaktari 1000 wa nyanjani wanaosaidia katika kufanikisha utoaji wa huduma za afya mashinani. Ikifahamika wengi wa wakazi hulazimika kusafiri zaidi ya kilomita 100 ili kupata huduma hizo katika hospitali za kaunti hii.